Kwanza kushukuru watu wengi, tunashukuru kwanza Mungu wetu, Mungu wetu ambaye anawezesha. Tulijigamba muda wa siku nyingi kusema kwamba lazima tufike katika kijiji cha Munene, twende turudishe shukurani kwa Bwana wetu. Wengine walisema tuifanyie Baraka, wengine wakasema tuifanyie Misisi, Lulimba, wapi huko kote. Sisi tukasema hapana, ile nafasi yenye événement ilipita na ndio pale tunapasha kwenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumefika hapa leo. Tumefika hapa sababu ya kushukuru Bwana wetu Mungu Yesu Kristo ambaye ametuwezesha kabisa sisi kukusanyika hapa. Tunaona umati wa watu wengi. Hiyo sio kwa mapenzi yetu na sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sababu nitafanya kwanza pia présentation yangu mimi binafsi. Mimi binafsi naitwa kwa jina la William Amuri la Yakutumba, na kwa jina lingine mnaweza elewa. Naona wengine wanaandika Yakutumba, haiko Yakutumba, ni Yakotumba. Yakotumba Elekia Kwama. Na sasa ni haiko Yakutumba. Yakutumba haina sens mu Lingala. Mtu wa Lingala anasema Yakutumba ni nini? Haiko kitu. Haina sens. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakwenda kuzungumza kidogo kuhusu mambo yangu mimi mwenyewe. Kwanza maisha yangu. Napenda kuambia kwamba maisha yangu mimi niliokoka, nilimjua Kristo na nikabatizwa katika maji mengi ndani ya kanisa langu, kanisa la Methodiste Huru. Ni wao walinibatiza. Bwana Yesu asifiwe. Na nina mke mmoja na watoto 12. Mtoto wangu wa 12 alizaliwa tariki 16 mwezi wa 3, hii yenyewe inapita leo. Anazaliwa, mimi niko Point Zéro, niko Point Zéro kule ku front. Mtoto anazaliwa pale Baraka. Alafu sasa mama mtoto akasema, "Uje sasa utizame mtoto." Nikasema, "Sina muda, nina kazi, nafanya kazi kwa ajili ya nchi." Nilibaki huko tu, na kuja kuona mtoto. Nilitoka kule siku ya 4. Siku ya 4 ilipita ndio nilitoka kule na 6 heures kule fasi wanaita Bichumbi. Bichumbi ni kushuka huko, naangalia milango ngambo ya pili na sisi tuko ngambo ya pili. Ndio pale nilikuwa, nilitoka siku ya 4 na kuja kulala hadi Baraka. Naacha na wale mtoto tu. Siku ya 5 mimi naondoka na kuja, gari ikatuharibikia hapa Kabumbe. Gari moja ikabakia pale, tukakuja jana ndio tulifika hapa. Nadhani tulitembea vizuri pasipo tatizo lolote ile. Nadhani sisi tuko watoto wa kanisa hili la Methodiste Huru, tulizaliwa ndani ya kanisa hile. Na ikiwa tunakuwa kitu ingine inaitwa Chipukizi la Haki, msishituke na ile. Ile kitu ingine tulifanya sisi kule wakati tuko misituni, tulikwenda kufanya umoja wa watu wote ambao tulikusanyika na wao kule. Kila mtu alitoka iko katika dhehebu yake. Huyu akasema mimi niko Kadafi, mwingine akasema niko CEPAC, mwingine akasema mimi niko Selepa, mwingine akasema niko Methodiste. Tukasema tujenge kibanda kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tujenge kibanda kimoja. Kibanda kimoja tutajenga ni kibanda cha watu wenye kuokoka, wenye kumjua Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wetu. Tumpepee Bwana. Na wale wengine wakasema kwamba na sisi tutafanya vibanda vyetu. Wengine wakasema tuko Mitawala. Wengine wakasema tuko kama Borange vya vile. Sisi tukasema dikteta wa kwanza ni Mungu. Olinga olinga te, ezali kibanda hii moja. Kama unafanya ingine yako, unaenda kuomba pale, tunakufunga ile, tunakutia ndani. Ile iko vile. Obligatoirement tukafanya kibanda kimoja. Na watu wakasema kibanda hiki, sababu ni kimoja, hakitaitwa CEPAC, hakitaitwa hiki, basi tukipachike jina. Tukakipatia jina Chipukizi la Haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasoma katika Biblia, Yeremia sura yake 23 na mstari wa 5, utakwenda kuona pale chipukizi la haki. Chipukizi la haki si kitu kingine, ni Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo walimtabiri, hata yule Yeremia alimtabiri, akasema kutazaliwa mtoto na yule atakuwa chipukizi la haki. Bwana Yesu asifiwe. Basi akatabiri hiyo.
Na ule alikuwa ni Yesu Kristo. Basi ile ni kidogo tulipenda kuambia kama tukiita Chipukizi la Haki isi situe watu hapana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tutasoma kitabu moja katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 105. 105. Tutasoma verse mbili tu. Verse ya kwanza na verse ya pili. Tunafunga pale. Tusikie vile Mungu alimwambia huyu. Wakati hawa watu walikuwa wakiimba nyimbo, wanafanya kila kitu kilikuwa na maana yake. Tusome Zaburi wa 5. Zaburi ya 5.
Tunasoma Zaburi ya 105 mstari wa kwanza hadi
Hadi wa pili.
Haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake,
Mshukuruni Bwana, litieni jina lake. Kutii. Nadhani mchungaji alisema hapa, ni lazima tutii jina la Yesu Kristo. Kama tutatii jina la Yesu Kristo, hata tutafanya kazi gani, tunaweza kufanya mikutano hapa, kabla tujatii jina la Yesu Kristo, basi hatujafanya chochote. Tuendelee.
Wajulisheni watu matendo yake,
Wajulisheni watu matendo yake, matendo yake makubwa ambayo Mungu wetu alitufanyia hapa katika kijiji hiki. Na ndio maana tukakusanyika hapa. Ni lazima tujulishe watu matendo ya Mungu iliyopita hapa. Hapa kulipita makubwa, tuliona miujiza, tuliona ukubwa wa Mungu, tuliona hapa katika kijiji hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Sura ya pili. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi.
Ndio wakati sasa, wakati unaona matendo ya Bwana, ni lazima ufanye nini sasa? Utamwimbia, umwimbie na vinanda na vingine na vingine, mambo yote utamwimbia. Umchezee Bwana, uonyeshe matendo yake makuu, uonyeshe ukubwa wake. Hiyo kabisa ni tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ya kwanza ni kumsifu. Tabia ya Mungu ya kwanza ni kumwabudu. Hiyo basi ndio kitu anapenda yeye. Ndio shabaha yeye kuumba mwanadamu. Alikuumba wewe sababu ulikuwa unamwabudu usiku kama vile mchana, asubuhi, mchana wote, kazi yako kwenda kuabudu. Kama hujamwabudu Mungu haujafanya chochote. Na miaka watu hivi siku ya Sabato, na miaka watu siku ya Sabato kama leo, kama unachelewa misa, ujue kama unatenda dhambi. Ni dhambi sababu iko katika amri 10. Ni lazima tumwabudu Mungu wetu aliyetuumba. Shabaha kubwa ni kumwabudu. Malizia pale mbili.
Zitafakarini ajabu zake zote.
Mpaka tutafakari ajabu zake zote tuliziona hapa. Katika nyimbo tunapaswa kutafakari. Tuliona watu wa nyimbo za sauti wanaimba pale, wanatafakari matendo ya Mungu, wanatafakari maajabu ya Mungu, maajabu tuliyoyaona hapa. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tumpe Kristo. Naona watu wengine wana visilani hapa. Kama una kisilani yako, sababu wewe ulikuwa na mawazo yako wengine wanakuangalia. Sisi tuko na Mungu wetu, na Mungu wetu atatenda makubwa. Haleluya! Haleluya! Mungu wetu atatenda makubwa. Na leo, wandugu wapenzi, msichoke, lakini tutasema muda wa dakika 30 hivi kwa ajili ya kuonyesha watu matendo makubwa ya Mungu. Ndio tunafuata hapa. Hapa tufuate kitu kingine hapa. Hapa tufuate kitu kingine. Hata kama tutacheza hapa, Mungu ache tumcheze tu. Hata tufanye nini, Mungu ache tu. Ni siku yetu hii. Hatuko tunadhani kama tutakuwa hapa. Ni siku yetu. Siku yetu tuko tumwabudu Mungu wetu. Makubwa aliyotutendea hapa katika kijiji cha Munene. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sasa. Na sasa tulipenda kwanza, tunashukuru Mungu sababu Mungu ni mkubwa. Sasa sijue kama mtanipa muda niimbe wimbo moja tu. Wimbo moja ni wimbo wa wokovu. Lakini wale wapiga vinanda wanisaidie, sababu ni wimbo ambao utatusaidia sana. Ni wimbo wa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa anaendelea kututendea. Tutaimba wimbo wa 307 katika kitabu cha wokovu. Waliokombolewa waimbaji, wakishujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu za dunia, Bwana ameondoa.
Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, ameyashinda mauti. Wanashika vinubi mikononi, wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo. Na Musa mtumishi wake Mungu akifurahia matendo yao. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wasiopenda kushuhudia katika dunia hii ya sasa hawataonekana mbele zangu, watateketea motoni kweli. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo